Weka heshima kwa Mungu kwamba Mungu wewe hushindwi. Yaani namna ya kumheshimu Mungu ni kumuonyesha kwamba Mungu hashindwi. Yeye ndiye anaweza kunisaidia kwa haya ninayejisumbua na akanitoa. Bwana tusaidie. Ndio maana anasema msijisumbue. Hakuna mtu anayeweza kujisumbua akaongeza kimo cha urefu wa mkono. Kwa hiyo ukiona hili sasa hapa anasumbuliwa na hili, mimi siwezi kujiondoa na kuachia mwenye kuniondoa. Bwana asaidie. Vidonda vya tumbo ninakuachia Bwana. Nimesumbuka kwa wakati fulani, nimepita kwenye nafasi fulani, lakini nakuachia sasa wewe. Bwana asaidie. Mungu ameahidi kukutana na watu wake na mahitaji yetu. Bwana atusaidie. Mungu ameahidi kukutana na mahitaji yako mama. Mungu ameahidi kukutana na mahitaji yako kwa sababu Baba yeye ni mwema na mwaminifu. Bwana atusaidie. Tunaona kabisa kwamba yani Wakristo wanapotajwa, wanapojawa na hofu, ni ushuhuda mbaya kwa Mungu, hajisikii vizuri, na kama tunamtukana Mungu kumwondolea heshima. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tunapoona Mungu anapoona mimi ninasema nina Mungu, alafu ninakuwa na hofu na jambo ambalo Mungu analiweza, Mungu hajisikii vizuri. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tuwe na nafasi ya kumwachia Mungu. Tuwe na nafasi ya kumwachia Mungu. Tuwe na nafasi ya kuonyesha kwamba tatizo la hapo, kwamba zipo njia tatu ambazo sisi zinaweza kutusaidia kuondoka kwenye hofu. Bwana atusaidie. Zinaweza kutusaidia. Njia ya kwanza ni kujua kabisa jinsi gani ya kumkabidhi Mungu tatizo lako kwa maombi. Bwana atusaidie. Wafilipi 6. Bwana atusaidie. Jinsi gani ya kumkabidhi Mungu tatizo lako kwa maombi. Wafilipi 4:6. Bwana atusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa kumkabidhi Mungu kwenye mambo magumu. Usilibebe mwenyewe, sio la kwako, litakuumiza. Bwana atusaidie. Litakuumiza. Uwe una baba mkorofi, lakini bado ona wewe mwachie Mungu, kwamba usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Haja zetu na zijulikane na Mungu. Bwana atusaidie. Kwa hiyo maisha yako, hebu kaa ukijua kwamba yaani nisijisumbue kwa lolote. Huyu mtu amekuwa mkali, huyu mtu amekuwa hanielewi, lakini wewe usijisumbue. Usiruhusu hofu kutanda akakuibia afya. Ruhusu Mungu atawale. Ingia kwenye maombi, mwambie Mungu katika maisha yako kwamba sijisumbui kwa lolote sasa, bali ninakukabidhi njia zangu Bwana. Bwana tusaidie. Ninakukabidhi Bwana, na Bwana anakwenda kutenda. Bwana anakwenda kukutokea kwa upya. Bwana tusaidie kabisa. Tunapofanya tunatakiwa kumshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu. Na jambo la pili tunaona kwamba kwa jinsi gani tunaweza kumshukuru Mungu kwa baraka zetu zote. Wafilipi 4:6b. Bwana tusaidie. 6b. Kwa hiyo tunaona kabisa 6b ni kwamba anasema bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kumshukuru Mungu. Bwana tusaidie na kumshukuru. Kwa hiyo kumshukuru Mungu kwa kila jambo ni jambo la kimungu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo maisha yako usitake kubeba mwenyewe. Shida yako usitake kuibeba mwenyewe. Ona kabisa Mungu anaweza kutenda. Mungu anaweza kutenda. Na ni Mungu ambaye anaweza kukusaidia kwenye wakati ambao Kristo anapofanya jambo au anaombea jambo, lazima uone kabisa kwamba Mungu yupo upande wangu. Na halafu yuko Mungu ambaye ananipa amani ambayo inafunika akili zote. Bwana tusaidie. Amani inaweza kufanya kazi unapomuomba. Amani haiji kwa namna ya kuongea. Amani inatakiwa umuombe Mungu. Bwana tusaidie. Amani haiji katika namna ya kuongea, kwa sababu mtu wa Mungu unapokutana na changamoto ya vita vya magomvi au adui, kwanza kabisa kila mtu anayeongea huwa anaonekana na haki. Bwana tusaidie. Lazima uelewe adui yako unayepambana naye Anajiona na haki kukupiga, na wewe unajiona una haki kumwambia ukweli. Lakini sasa zile haki jumlisha haki, hakuna jibu sahihi, ni hakiki. Bwana asaidie. Sasa ili upate jibu ni kurudi kuomba amani ya Mungu ipitayo akili zote. Bwana asaidie. Akili zote. Huyu atajiona salama, lakini amani ya Mungu ikishashuka ipitayo akili zote, akili yangu niliyokuwa najitia tiki kwamba niko sahihi, Mungu atasema wewe unamuonea huyu. Bwana atusaidie. Alafu baadaye utashangaa, narudi kwako, Bwana, ima nilikukosea, mimi nilifikiri niko sahihi. Bwana tusaidie, nisamehe, narudi kuwa na amani. Kwa hiyo tumuombe Mungu. Amani haiji kwa kuongea, amani inakuja kwa maombi. Bwana tusaidie. Tumwamini Mungu dhidi ya hofu. Bwana tusaidie. Tumwamini Mungu dhidi ya hofu, kwamba hofu isipate nafasi, maisha yetu yapate kibali mbele za Mungu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo maisha yako unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye una miaka michache ijayo kusimama, lakini bado Mungu anataka kupitia miaka hiyo michache uondoe hofu. Bwana atusaidie. Bwana atupe neema. Inawezekana adui yako ndo anafika mwisho na wewe ndo unaenda kuchoka. Bwana atusaidie. Maana tunaona kabisa hata wana wa Israeli walifika wakati wakalia, wanamlilia Musa, wakasema Bwana, toka huko tulikotoka tulikuwa tunaishi kwa amani, sasa hapa tunafanyaje? Bwana atusaidie. Wakamlilia Musa, tulikula vizuri, tulikunywa vizuri. Mungu anamjibu Musa, hakusema kwamba kawaambie wafanye, anawaambia waambie wasonge mbele, watauona wokovu. Sio wanao wokovu wa Mungu. Anasema songeni mbele, mtauona wokovu. Kwa hiyo mbele yako ndiko kuna wokovu wako wa jaribu lako. Bwana asaidie. Mbele yako ndiko kuna jaribu, ndiko kuna ushindi wa jaribu lako. Kwa hiyo songa mbele mtu wa Mungu, na kutia moyo kama mwana wa Mungu unaenda mbinguni.